Wow, nashukuru kwa sababu tunaenda kuingia kwa meza, tumege mkate pamoja, tuishi uwepo wa Mungu pamoja, tuwe na imani moja kwa sababu ya neema. Haleluya. Yes, kwa wageni naitwa Pastor George Mwenda, mimi ndiye mchungaji wa hapa, mimi ndiye baba ya wote wenye wako hapa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba siku ya leo Bwana amekuleta ili ukamege mkate pamoja nasi, na kuna kitu kipya Bwana anataka ukakipokee maishani mwako. Sema amen. Hii wiki tumekuwa na crusade, tuko mahali ambapo kunaitwa Mwaronkanga, tuko na mahubiri kule, watu wameokoka wengi. Siku ya kwanza waliokoka, jana waliokoka, na leo mwisho tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kuokoa ndani ya watu wengi zaidi ya siku zingine zote. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo ninakuomba tu, tutakapokuwa tukimalizia, ukiingia kwa maombi, kuwa pamoja nasi, utuombee, kwa sababu pia kule kwa uwanja kuna challenges, lakini tumeona Mungu kupitia yote kwa sababu ya neno lake. Haleluya.
Amen.
Bwana amedhihirika, Bwana ameguza watu, Bwana ameguza watu wa Kongo wakawa wanyenyekevu, wale wameishi ya kwamba kutoka kuzaliwa hawajaiokoka, tunaona Wakongo wakiokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo sasa, jameni, ninajiuliza ya kwamba kwa nini rika ambaye ipo ikose kumpokea Bwana kama mwokozi wa maisha yao? Kwa nini watu hukubali ulimwengu waongoze, roho wa giza watawale? Kwa nini mioyo yao huwa imekatalia pale? Lakini nikakuja kuelewa ya kwamba kuna wengi wamefungwa kwa sababu ya matamko tofauti tofauti. Jana nilipohubiri mambo ya matamko, nilishukuru Mungu kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana aliweza kudhihirika mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na siku ya leo nataka kukufundisha mambo haya. Hasira inaweza ikakufanya ukose kumuona Bwana. Haleluya. Hasira inaweza kufanya ukose kumuona Bwana. Hasira inaweza kufanya ukose kumuona ya Bwana. Cha pili, madhabahu ambaye ni yako yenye unayajua yanaweza pia yakawa na nafasi kubwa ya kukuzuia pia kumuona Bwana. Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo wana wa Israeli walipokuwa katika jangwa, na wakati ambapo kwanza pale walikuwa Misri, kule Misri waliangamizwa, kule Misri waliteseka, kule Misri waliweza kufanyishwa kazi ngumu ngumu za kulima kama ng'ombe, zingine kufanyishwa matofali. Kwa hivyo kuna mambo mengi waliweza kufanyishwa kule, lakini Bwana akafanya Musa akaweza kumchagua ili akaokoe wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na maandiko yanasema wakati ambapo Mungu alichukua hatua akaweza kuwaokoa, akaweza kuwatoa mule nchi ya Misri. Ikafika mahali ambapo Musa alienda kutafuta uso wa Bwana. Bwana akamwelekeza kwenda katika mlima ili akatafute Mungu. Na wakati ambapo waliachwa wakaazi, ambia aliye karibu na wewe wakaazi.
Wakaazi.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakachukua hatua wakazi, na walipofanya dhambi wakaweza kutengenezewa miungu ya kuabudu, wakasahau Mungu wa Misri, Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akawaelekeza ili awafikishe nchi ya ahadi. Wakajisahau, wakajielekeza wao wenyewe wakazi. Haleluya.
Amen.
Nataka kukuonyesha kile kilifanya kikamzuia Musa kuona mbingu, kufika nchi ya Kanaani. Haleluya.
Amen.
Ndio mbingu aliona, lakini nchi ya ahadi hakuweza kuiona.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So kuna kitu kinaweza kikawa ndani ya moyo, ndani ya mawazo, na kinaweza kikakuzuia kufika umbali unaotaka kufika. Haleluya.
Amen.
Na hicho ndicho nataka kukuondolea siku ya leo.
Amen.
Maeneo ya hasira tutayaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maeneo ambayo yamekubeba kwa moyo wako kwa muda mrefu, hayo ndiyo nataka kupigana nayo siku ya leo, na ninashukuru wawili watatu wakikombolewa kutoka kwa hayo maeneo.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa neema na baraka katika maisha yetu.
Amen.
Itakuwa kibali katika kanisa hili.
Amen.
Wawili tu wakiondolewa katika ugumu ambayo wameishi kutembelea.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka uanze kuwaza, kwa sababu huu ni mtumishi wa Mungu. Alipoangalia magumu ambayo kile ambacho wanachokifanya, na akawaondokea akaenda kutafuta Bwana. Akiwa katika milima, wakamwamuru mtumishi aliyeachwa, tutengenezie Mungu wa kuabudu. Akanyenyekea, akaachilia. Mungu akiwa mbinguni akaona, akamwambia Musa, ninataka kuwamaliza wana wa Israeli, nataka kuondoa hiki kizazi chote, nikuache peke yako ili nikutengenezea kizazi kingine. Lakini akamwambia Bwana, wewe usifanye hivyo. Haleluya.
Amen.
Akamwambia Bwana, usiwe na hasira kiasi hicho, kwani ukiwamaliza sikule ambapo tumewatoa watatucheka, watatuinu, watatudharau. Lakini yote yanawezekana kutoka kwa Mungu. Sema amen.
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 Hebu ingia kwa Biblia yako sasa, tuone ni nini Mungu aliweza kunena na Musa kupitia hasira.
Hey.
Musa alimwambia Mungu nini? Kutoka 32 tuingie mstari wa 11. Katika hali ya kunena, katika hali ya kuzungumza na Mungu, Mungu akawa anamnenea, akamuongelesha, naye pia hatua Musa akachukua hatua, akazungumza na yeye, akazungumza na yeye. Lakini katika mazungumzo, haleluya, kuna kitu nataka ukielewe siku ya leo, kile haujai kielewa katika maisha yako.
Amen. Hey. Mm.
Tuendelee. Maandiko yasema nini? Kutoka
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 kuanzia mstari wa 11. Musa akamsihi sana Bwana
Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako
Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri
uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu?
kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Mstari wa 12.
Haleluya.
Amen.
Hii sasa ni Musa ananena na Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anazungumzia Musa, nataka kuwamaliza. Musa naye akachukua hatua, akamuuliza Bwana, kwa nini Bwana kuchukua hatua ya kutaka kuwamaliza watu uliong'ang'ana kwa mkono wa nguvu ukawaondoa katika hali ya watesi? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini Bwana kukasirika kiwango hichi?
Mm.
Akazungumza na moyo wake ameuachilia ili akaweze kuleta habari kwa Mungu, ili Mungu akaweze kumsikiza. Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 12.
Ehe.
Kwa nini Wamisri kunena
Kwa nini Wamisri kunena wakisema,
wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu
amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani
ili apate kuwaua milimani na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi?
na kuondoa watoke uso juu ya uso wa nchi?
Geuka katika hasira yako kali
Geuka katika hasira yako kali, uwaini uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Sasa Musa ameangalia akaona Mungu ametenda uwazi. Haleluya.
Amen.
Mungu amekosea. Na Musa alipoangalia Mungu kukosea kwake, anamwambia dhahiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, wewe tubu.
Wewe tubu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie tena tubu.
Tubu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni nini Bwana anamwambia? Ni nini Musa anaambia Bwana ghairi? Kitu ya kwanza, ameona Mungu akiwa na hasira. Ameona nini? Ni nini ameona kwa Mungu?
Hasira.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tuongee. Ni nini Musa amekiona kwa Mungu?
Hasira.
Ameona Mungu akiwa na hasira. Na kulingana na hasira yenye ameangalia, akaiona ndani ya mtu ya Mungu, akamwambia Bwana, wewe ghairi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaweza zungumza na Mungu amwambie ghairi hapa? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani anaweza akazungumza na Bwana amwambie wewe Mungu leo tubu wewe. Wewe hata wewe ni mwenye dhambi. Wewe Mungu tubu wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa wanaangaliana na mtumishi wake, walikuwa wakiongeleshana, ndio maana amuogopi kumwambia umetenda kitendo kibaya, umewaza mawazo mabaya, ghairi Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kaidi hayo mawazo ulio nayo, kaidi kile ambacho umekisema ndicho unataka kukifanya, kaidi Bwana. Haleluya.
Amen.
Hao watu watatucheka, wataona umewaleta kutoka huko nchi ya Misri, ukawaleta huku ili ukuje wamalizie hapa. Kwa hivyo Bwana ghairi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo unalemewa, rafiki huyo anakucheka sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati umelemewa kidogo, kuna mtu huwa mbele yako akucheke, mbele yako akunene, mbele yako azidi kukuongea wakati umelemewa. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So Mungu anaangalia mtumishi, anamwambia Bwana wewe, hao watu wameniasi. Naye anamwambia ndio Bwana, wamekuasi, lakini pamoja na kukuasi wasamehe, ghairi, kwa sababu hiyo umenena ni dhambi. Akaiona ikiwa dhambi kubwa zaidi. Maandiko anasema nini?
Mstari wa 13. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako
Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia,
na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu nao nitakipa kizazi chenu
nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu Nao watairithi milele.
nao watairithi milele.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sasa Musa amekuja kwa ahadi yenye Mungu alinena. Sema amen.
Amen.
Hii ni mawazo, hayakuwa mawazo ya Musa, haikuwa roho ya Musa, yalikuwa mawazo ya Mungu, kile alichoapa mbele ya Abrahamu na kina Isaka. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, nitawapatia kizazi chenu nchi hii na watairithi. Haleluya.
Amen.
Kumbuka sasa, kwa sababu ya kuasi, Mungu anataka kuwamaliza. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu ya ahadi, Mungu amekuja tena anaanza kuzungumza na Musa kile ambacho wamekifanya, naye Musa anamwambia, Baba, uliapa nitawapatia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uliapa nitawapatia. Sema amen.
Amen.
Mtu akuahidi kitu leo na anapokuahidi akose kukutimizia, unaishiji aje kwa moyo wako? Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuahidi nitakupeleka mahali, na sasa mawazo yako umerejista ya kwamba nitafanya nini? Nitakupeleka. Na kwa hivyo, kwa sababu siku imefika ya sherehe mahali ambapo tunaenda, nikose kukupeleka, ukikuja unaishingi aje? Halo.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uniambie kwa moyo wako, huwanga unasikia aje?
Unataka kuongea na huyo mtu hata mkikutana, kitu ya kwanza utafanya aje? Ndio huyu anakuja. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu kijana kuja. Kuja, kuja. Na kuja. Kuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu amenituma kazi, si ndio? Na wakati amenituma, siku imefika ya kwenda kwa ile kazi yake. Sasa mimi nimekataa kwenda. Hebu enda kwa mlango pale tukutane. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kumbuka, akiwa hapo amenituma kazi, na kwa sababu siku imefika, ninapaswa niende nikampeleke wapi? Kwa ile kazi. Sasa nimekosa kwenda, na kwa hivyo bahati mbaya ama nzuri, ndio huyu sasa tumekutana kwa barabara, tukutane. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndivyo hufanyika ama sio hivyo? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtakutana umsalamie kweli?
Hapana.
Ah, ah, niambie ukweli.
Hapana.
Niambie ukweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo mtakapokuwa mnakutana, kumbuka hakukupeleka mahali ambapo ulikuwa unahitaji akupeleke, si ndio? Na sasa ndiye huyu sasa mnakutana. Haleluya. Utamwangalia ama utaangalia kando kwanza apite?
Utaangalia kando.
Kwanza afanye nini?
Apite.
Rudi bro. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo Musa anaona Mungu akipitana na wana wa Israeli. Aliweka ahadi na wao, lakini kupitia ile ahadi, kwa sababu wameasi, anamuomba Bwana, wewe usiwamalize. Bwana naye anamwambia nataka kuwamaliza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuendelee, tuko mstari gani?
Mstari wa 14.
14. Ah, tuendelee.
Na Bwana akaugairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake.
Na Bwana akagairi ule uovu aliyousema ya kwamba atawatenda watu wake. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Nataka tubebe haya maeneo sasa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo amezungumza na Mungu, amefurahi kwa sababu Mungu ameghairi. Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu si, ndio Musa, mimi sitawafanyia chochote, nimeghairi kutoka leo, sitawafanya chochote. Kwa hivyo wewe Musa, shuka sasa. Haleluya.
Amen.
Toka katika mlima, enda ukutane na wao, enda uone kile ambacho wamekifanya. Ndio mimi nimeghairi, hakuna chochote nitakachokifanya. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo akachukua hatua ya kughairi na akamwambia Musa, nimeghairi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Maandiko wanasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 15.
Ehe.
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima
Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mungu amemwambia Musa, nimesikia, toka kwa mlima, enda sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Musa anatoka kwa mlima na mbao mbili. Sema amen.
Amen.
Imeandikwa pande hii na pande hii ingine. Sema amen.
Amen.
Nani aliyegharamika kuandika hizo mbao?
Ni Mungu.
Ni Mungu ama ni Musa?
Ni Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Wakati umegharamikia kazi yako na ikafika mahali imefika, kuna adui kwa hiyo kazi ambayo umegharamikia. Haleluya.
Amen.
Musa akataka kuweka uadui na Mungu kwa ile kazi Mungu aliyoigharamika. Musa anataka kuivunjavunja kwa sababu ya nini? Ya hasira. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile hasira ambayo Mungu alikuwa anamwambia Musa, Musa alikuwa anamwambia Bwana ghairi, hiyo hasira
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu tuone hasira ya Musa imegeuka, hasira ya Mungu imegeuka tena kuingia ndani ya nani? Ya Musa. Na ilipoingia ilifanya kazi gani? Tuendelee.
Mstari wa 16. Na zile mbao zilikuwa kazi ya mkono,
Na zile mbao zilikuwa kazi ya mikono.
Samahani, zilikuwa kazi ya Mungu,
Ilikuwa kazi ya Mungu.
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu Yaliyochorwa katika zile mbao. Sema amen.
Amen.
Hayo maandiko yalikuwa maandiko ya nani?
Ya Mungu.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo haikuwa mkono wa Musa kuandika ile mbao, lakini ilikuwa mkono wa Bwana kufanya nini? Kuandika. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uangalie haya maeneo kwa sababu usipojiangalia yataishi kukuletea hatari katika maisha yako. Tuendelee.
Mstari wa 17.
Ehe.
Na Yoshua aliposikia kelele za watu
Na Yoshua aliposikia kelele za watu
walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni.
walipokuwa akipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele Ya vita malangoni.
Mstari wa 18.
Ehe.
Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda
Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani,
vita vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazosikia mimi.
wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazosikia mimi. Tuendelee.
Mstari wa 19.
Ehe.
Hata alipoyakaribia
Hata alipoyakaribia malango, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka,
malango, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi
akazitupa zile mbao mikononi mwake.
mwake.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Sasa nataka uniulize, kati ya Musa na Mungu nani mwenye hasira?
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kati ya Mungu na Musa nani mwenye hasira?
Musa.
Ni nani?
Musa.
Haleluya.
Amen.
Patia Musa makofi kwa sababu Musa ako hapa hivi leo. Haleluya.
Amen.
Kuna Musa kati yetu mwenye hasira.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si unajielewa sasa? Kati yako na Mungu nani mwenye
hasira?
Haleluya.
Amen.
Nani alikuwa anaambia Mungu gairi?
Musa.
Eh?
Musa.
Mbona yeye asigairi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kati ya Musa na Mungu nani mwenye hasira?
Musa.
Musa aliambiwa sasa, Musa, nimekubali na nimeghairi. Haleluya.
Amen.
Lakini yeye hasira umeniambia nighairi. Musa, utajua hujui. Wewe ndio unaenda kutekeleza yale mambo nilikuwa nifanye nini?
Nifanye.
Tekeleze.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akapewa majukumu ambayo alimnyima Mungu kufanya. Akapewa ile hasira ikaingia ndani yake. Kwa hivyo alipoteremka kutoka mlima, Yoshua anamwambia, nasikia kelele, watu wanapiga kelele, watu wanashangilia, watu wanashangilia. Akamwambia hapana, hiyo si kelele ya watu watokao katika vita. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hiyo si kelele ya watu wanaotoka vitani. Akamwambia hiyo na si kelele ya watu wapokea ushindi. Alipokaribia, maandiko yasema kukaribia, akaona ndama. Akaona nini?
Ndama.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliona nini?
Ndama.
Aliona ndama. Sasa yeye ndiye mwenye hasira. Akazitupa zile mbao kutoka kwa mikono. Pa! Akawaendea akiwa na nini? Na hasira. Maandiko yasema nini? Tuendelee. Hebu wacha uone kile hasira ilichokifanya.
Mstari wa 19.
Ehe.
Samahani.
Mstari wa 19. Hata alipoyakaribia malango,
Hata alipoyakaribia malango, akaiona ile damu na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima.
akaiona ile damu na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Mstari wa 20. Akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, mavumbi, akainyunyuza juu ya maji,
Akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa majivu, mavumbi, akainyunyuza juu ya maji,
akawanywesha wana wa Israeli.
akawanywesha wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Hebu sikia hayo maeneo ya hasira. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nani mwenye hasira? Kati ya Mungu, nani mwenye hasira? Ni Mungu. Biblia inanishangaza. Musa alipobebwa na hasira akazitupa zile mbao, kwa sababu ameona kuna miungu ya ndama ambayo walisimamisha. Maandiko wasema nini? Akashuka kwa hasira. Haleluya.
Amen.
Akachukua ile ndama, akaichukua, akaisaga, akaiweka moto, akaiweka juu ya maji, akakoroga sasa. Akasema hawa watajua hawajui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuambia njooni mchote mkunywe. Alijua hawa watatema chini. Nikiwaambia kuna wengine watanidanganya hawatakunywa. Kwa hivyo kazi ya Musa aliwapanga vizuri na akawaambia weka laini moja, pitieni kila mmoja kwangu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni nini? Ni hasira. Anachota. Nakumbuka hii kitu anawanywesha iko na mifano miungu ya dhahabu wametengeneza na mata, kila kitu cha dhahabu kimetengeneza hii miungu. Huu Mungu ambaye walikuwa wanaabudu, sasa miungu yao iwafanye nini? Iwarudie. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni miungu inarejeshwa kwao. Miungu mlioiabudu itarejea kwenu. Itarejea kwenu. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema akaisaga vizuri, akawaweka laini moja, kila mtu akikuja panua mdomo, weka pa meza, ha, anaambiwa toka.
Amen.
Wakapanga laini wote, wakanyweshwa, wakapewa ile miungu, ile ndama waikunywe. Nani mwenye hasira?
Musa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nani alikuwa anaambia Mungu gairi?
Musa.
Bwana asifiwe sifa. Sema amen.
Amen.
Sasa nataka kukuuliza, hii hasira itakupeleka mbinguni? Haleluya.
Amen.
Ndiyo ilifanya mtumishi wa Mungu apotelee kwa mlima. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuonyesha kwa nini alipotelea kule akakosa kuingia nchi ya ahadi. Ni nini? Hasira. Hiyo hasira inaweza fanya ukose mbingu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Nataka tushughulikie maeneo ya hasira.
Amen.
Nataka tuondoe hasira. Wangapi wako tayari kumwaga hasira? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu itakupeleka pabaya. Wakapanga laini wote wakanyweshwa, na walipokunywa ile ndama yote, ile miungu walioiabudu, waliokuwa wakiinamia, wakanyweshwa. Unajua ungeambiwa chota ukunywe ungetema, si ndio? Kwa sababu huenda ilikuwa chungu sana na unaona kenye unakunywa. Can you imagine? Walitoa mpaka mabangili, zile vitu mnaekanga kwa masikio, wote waliambiwa toa, ikasiagwa, ikaenda ikatengeneza ndama ya kuamini, ya kuinamia. Na hiyo sasa unakunywa kenye ulijua ulipeana kitengeneze. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa sawa? Nataka mkamate maeneo ambayo yanafanya watu wengi tukose kuingia nchi Ya ahadi. Ni kwa nini? Hebu tuendelee.
Mstari wa 21.
Ehe.
Musa akamwambia Haruni,
Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kubwa juu yao?
watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao?
Haruni akajibu nini? Tuendelee.
Mstari wa 22. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, Wewe unawajua watu hawa
Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza Kwa mabaya.
ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hao watu walikuwa wenye hasira. Na kwa hivyo Haruni amewaambia, tafadhali hapa tusitengeneze chochote. Akaona hawa watu watanipiga, wataninyonga hawa. Na kwa hivyo sasa heri ninyenyekee niwatengenezee kenye wanataka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Haruni amefika kuulizwa na mtumishi wa Mungu, mbona ukawaachilia wakafanya hii? Anasema, Baba, na hasira yako isiwake juu yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia Bwana, hasira yako isiwake juu yangu.
Hasira yako Bwana isiwake juu yangu.
Haleluya.
Amen.
Kile kwanza anajitetea nacho ni kumwambia Bwana, hasira yako isiwake juu yangu. Anaghairi sasa, hataki kujipeleka kwa dhambi, hataki kujikamatisha, kujibebesha mzigo wa watu waliofanya dhambi. Anamwambia si mimi, wewe unajua watu hawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kwa nyumba unaweza jua ya kwamba mtu fanya, useme tu nimefanya kwa sababu ya kulazimishwa, sijafanya kwa sababu ya kupenda kufanya. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimefanya kwa sababu ya kulazimishwa, si kwa sababu ya kutaka. Kwa hivyo akajitenga na waliofanya miungu, na yeye ndiye mwenye kutengeneza nini ile miungu. Akamwambia Baba, na hasira yako isiwake juu yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka kuondokea hasira ya Bwana? Unataka kuiondokea? Siinue mkono kama unataka. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna hasira ya Mungu. Mungu anaweza akaachilia hasira fulani ije juu ya mtu fulani kwa sababu yako. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtumishi wa Bwana amemwambia Bwana kaidi, yeye ndiye amepewa hasira yote ingie ndani yake. Kisha akafanya nini? Sikiza kile kilifanyika.
Mstari wa 23. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri
Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyu Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri Hatujui yaliyompata.
hatujui yaliyompata.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kuwa na subira.
Kuwa na subira.
Haleluya.
Amen.
Ni nini wana wa Israeli walikosa?
Subira.
Walikosa nini?
Subira.
Wakasema hapana, huyu alienda akiendanga, hatujui mahali alienda, hatujui yaliyompata. Mbona amekawia muda huo wote, hatuko pamoja na yeye. Kwa hivyo sasa tutengenezee miungu ya kuabudu. Kwani Musa alikuwa miungu wa muabudu? Bwana asifiwe. Kumaanisha hao watu walikuwa wamemuona yeye ndiye Mungu wao, hawaongozi. Usichukue mtu kuwa Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na usichukue mwanadamu kuwa Mungu wako.
Usichukue mwanadamu kuwa Mungu wako.
Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Kuna wengine wamechukua watu kuwa miungu yao. Huyu akiwepo, kama hayuko mimi siyuko sawa. Kama hayuko mimi hapana. Kama sina hii hapana. Umemchukua hatua yenye uko nayo, yeye ndiye nani? Kamungu kako. Kataa hiyo. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Hayo ni madhabahu walioyajenga. Hayo ni madhabahu waliojirejeshea. Aliona ya kwamba hii madhabahu ya kuabudu miungu Wacha niwarejeshee. Ndio maana akaisiaga vizuri, akasema iwarejee.
Iwarejee.
Haleluya.
Amen.
Irejee kwao, waiweke kwa miili yao, hawataiabudu tena, na kama wataiabudu, waiabudu ikiwa kwa tumbo zao. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna miungu tunataka kuiua siku ya leo, maeneo ya giza, maeneo ya mapepo yaanze kuondoka, yaanze kukuondokea, yaanze kukuondokea.
Amen. Amen. Amen.
Hata ninapozungumza yazidi kuondoka, yazidi kuondoka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ikawa hasira iliyowaka inadhihirisha kwamba kuonekana kile kiko ndani ni miungu wameabudu. Ndio hasira ya Musa iwake, waliabudu nini? Miungu. Hapa kuna Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Mungu tunayemwabudu hapa.
Amen.
Lazima abadilishe maeneo yako.
Amen.
Lazima neema yako ikuwe ni yako.
Amen.
Maisha yako yakuwe ni yako.
Amen.
Hatutakubali ufinyiliwe.
Amen.
Hatutakubali uinukiwe.
Amen.
Hatutakubali uabudu miungu mingine.
Yes.
Hatutakubali hasira ikujae.
Yes.
Hatutakubali ubebwe na roho ya hasira.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maeneo yanataka kukukosesha Bwana tunayakataa.
Amen.
Tunayakataa.
Kwa jina la
Kile kinakutenga na Bwana tunakikataa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu walikufa 3,000 kwa sababu ya kuabudu miungu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nisome mstari uliofuata. Nataka kumaliza ndio tuombee haya maneno. Tuko mstari wa
Mstari wa 24.
24. Hebu ruka mstari wa 27 na uruke mstari hapo, mstari wa hebu soma mstari wa 27, 28 mpaka 30.
Amen. Mstari wa 27. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake, ajifunge upanga wake pajani mwake, pajani mwake, akapite huko na huko,
Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge wake pajani mwake, akakuja huku na huko.
Samahani, akapite huko na huko, toka mlango hata mlango, kati ya malango, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake.
Ehe, tuendelee. Toka mlango hadi mlango, kati ya malango, mkamchinje kila mtu ndugu yake, na kila mtu mwenziwe, na kila mtu jirani yake.
Mstari wa 28.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa wale walio upande wa Mungu ndio wameambiwa wachukue upanga na wasikuwe na huruma, wawachinje vizuri. Wale hawako upande wa nani?
Wa Mungu.
Nani mwenye hasira? Nani mwenye hasira?
Musa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si Mungu alikuwa anataka kuwaua?
Eh.
Eh? Na alikuwa anataka kuchagua wenye ataua. Si Musa alimkatalia?
Mm.
Nani amekuja kukamilisha hiyo kazi?
Musa.
Nani anaikamilisha?
Musa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Patia Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Naweza zuia Bwana kufanya kitu lakini atakifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya Mungu hayataweza kuzuilika.
Amen.
Na kile Bwana amekupangia lazima ukipokee.
Amen.
Kile Bwana amepanga kukipitia utakipitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kama kuna baraka Bwana amepanga amekupangia, anza kuzipokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa amemzuia ndio, amemuonya ndio, amemwambia ghairi ndio, Mungu amekubali, lakini hasira yote ikawekwa ndani ya nani?
Ya Musa.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna hasira zimewekwa kwako na si kupenda kwako. Nataka kushughulikia hayo maeneo ya hasira, yaanze kukuondokea, yaanze kukuondokea, yaanze kukuondokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunashughulikia maeneo ya Roho Mtakatifu na sijamaliza hiyo topic ya Roho Mtakatifu, lakini haya maeneo ya hasira Bwana ameninenea nikuletee habari njema.
Amen.
Hasira ikuondokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasira itakufanya uluzi kenye ulikuwa unataka kukipokea, lakini leo tunashughulikia hayo maeneo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee tumalize kwa hiyo mstari.
Mstari wa 28. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile
Nao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile Kama watu 3,000 wale Mungu alikuwa anataka kumaliza.
alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000.
Musa akamkatalia, akamwambia itakuwa aibu, maana umewatoa nchi ya Misri. Walianguka mikononi mwa nani? Mwa Musa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Musa alimzuia?
Ndio.
Na mbona ikakuja kufanyika kwa hasira ya nani? Ya Musa. Nani alimpatia Musa hasira? Halo? Nani aliweka hasira ndani ya Musa?
Mungu.
Sio hasira sasa imegeuka imeingia kwa nani?
Kwa Musa.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekuweka hasira. Wasamehe leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana usipowasamehe wataanguka katika mkono wa hasira. Wataumia. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Halo?
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maeneo ambayo uko ndani ya hasira. Unaangalia hivi tu unasikia hapana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka leo uachilie hasira.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakakufa watu 3,000. Na alikuwa amezuia ili wasije wakafa. Mungu akamwambia nini Musa? Hebu nisomee 33, 34, 35, tumalizie hapo ndio tushughulikie hayo maeneo.
Mstari wa 33. Bwana akamwambia, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
Bwana akamwambia mtu yeyote Katika kitabu changu.
Mstari wa 34.
Ilifika mahali Musa akamwambia Mungu, kama utawasamehe. Nakumbuka pale mwanzo alimwambia Bwana kaidi. Ikafika mahali akamwambia kama utawasamehe, nifute katika kitabu chako cha uzima, nifute na uniondolee. Nani sasa mwenye hasira? Ni Musa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo Mungu amekataa, akamwambia nini? Maana wamekufa watu 3,000. Hapo akamwambia nini? Tuendelee.
Mstari wa 34. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake.
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia Habari zake.
Tazama, malaika wangu atakutangulia.
Tazama, Malaika wangu atakutangulia.
Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia
Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia
wajilia,
wajilia, nitawapatiliza Kwa ajili ya dhambi yao.
nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Mstari wa 35. Bwana akawapiga hao watu
Bwana akawapiga wao watu
kwa walivyoifanya
kwa walivyoifanya ile ndama Ambaye Aroni aliifanya.
ile ndama ambayo Aroni aliifanya.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Kwa hivyo ijapokuwa kinywa cha Musa ndicho kilitoa amri ya kifo, bali Bwana ndiye alikuwa amenena juu ya kifo. Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja leo? Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Nataka uelewe vizuri. Wakati mambo yamekuja kwa roho, yanaweza letwa na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo Mungu anaweza akaweka ndani ya roho yako, ukaanza kuyatafakari, ukaanza kuyanena, lakini katika kunena unaweza izuia kufanya kwa sababu hauna uhakika Amezungumza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo Mungu anaweza akashughulikia akakupatia nafasi ya kipengele ambacho ulikuwa unataka kukiondokea kikatimizwa kwa ajili ya hasira. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, ondoa hasira.
Ondoa hasira.
Ukimwona tu unamshangaa shangaa, msikia hasira inakukamata, inakufinyilia kwa sababu umeona. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ndio ilizuia Musa kuingia nchi ya ahadi. Hasira. Anaambiwa na Mungu, enda wakati wanalia, wana wa Israeli wanalia, enda unenee mwamba, uambie, ewe mwamba, toa maji au watoto wakunywe. Na Musa anaenda na fimbo, fimbo iko mikononi. Haleluya. Anaenda anaiangalia kwa hasira, kwa sababu sasa wamemsumbua mpaka amebebwa na hasira. Badala anenee mwamba, anaenda kuchapa fimbo, pa, toa maji, pa, toa maji. Mungu akamwambia Musa, ndio nilikwambia unenee ndio nitoe maji, lakini sasa umeenda kuchapa nini? Mwamba. Ndio Musa, nitatoa hayo maji wakunywe, lakini wewe hautafika mahali ambapo wanaelekea. Sema amen.
Amen.
Aenda akapanda juu ya mlima.
Amen.
Tumesoma mstari wa mwisho.
Ndiyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapandishwa mlimani, na huko mlimani ndiko Musa alipotelea. Wakamtafuta tena hawakumpata. Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Naondoa maeneo ya hasira.
Amen.
Nakemea maeneo ya hasira.
Amen.
Hasira mahali imekupeleka ni pabaya, imekuleta mahali pabaya. Nataka hiyo hasira ikuondokee.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka hasira ikuondokee.
Amen.
Hebu na tusimame na miguu yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.